Moja hivi tu kuingia kwa katiba mpya hivi, mimi nasikia tu chuliuu mrembo na huu mrembo tumekuwa tukidate kwa muda kama wa miezi 8 kufikia sasa.
8 months, eh?
8 months, daktari. Kwa hivyo kwa ule muda wa miezi 8, kama unavyoelewa kidogo kidogo hapo nilikuwa ninamuomba kwa upande pengine wa kusoma katiba, akaniambia ningoje kidogo, maana kama niko serious na yeye katiba haitakuwa inataka mbio, daktari.
Na ni kweli ndugu yangu, ni kweli kabisa.
8 months.
Katiba haina haraka.
What happened to 90 days, jamani?
Ndiyo daktari.
Muda rasmi ya kungoja katiba ni 90 days.
No, lakini siku zinakuwa tofauti kulingana na mpenzi wako. Ina maana kwamba huyu ni mpenzi ambaye labda katiba yake haijasomwa na ni mpenzi labda ambaye anataka mapenzi ya ukweli.
Labda anawekea bwanake wa ukweli.
Unaelewa? Anamwekea bwanake wa ukweli katiba asome,
Achukue national anthem hadi huko mwisho katika chapter 6.
Iwe ni yake kabisa milele daima dawama. I think that is a very good thing. So alikwambia hautasoma mpaka uoe ama alikwambia usubiri miezi 9?
Jinsi unavyosema daktari, aliniambia katiba yake haijaiguzwa na mtu yoyote.
Very good. Sasa unaona hii ni katiba mpya kabisa.
Yani, promulgation yoyote haijawahi fanywa.
Alisema ni mpya kabisa kutoka kwa cover ya juu mpaka ya nyuma.
National anthem mpaka chapter 6 integrity.
Thank you.
Ndiyo daktari.
Mama yangu, ehe.
Very good. Na sasa ikabidi uwe na subra pale, sio?
So mi pia nikasema kwa jinsi pia nimempenda na namuona kulingana na jinsi alivyo anaweza kuwa mke mzuri.
Ndio.
Nikasema sina haraka, nitavumilia na mimi nimngoje jinsi anavyosema daktari.
Okay.
Sasa ilikuwa juzi, like early last month, that's April.
April, early April, eh?
Ya early April tukakuja tukapanga date na yeye, nikasema leo nilikuwa leave by that time, nikasema I want to take you out.
Kabisa.
So kwa ile harakati tukakuja tukapanga, alafu nikakuja na yeye tukatoka na yeye hapa Nairobi tukaenda mpaka Naivasha, daktari.
Yesu wangu.
Very good, very good, very good.
Panga sana ndugu yangu.
Ya kufika huko Naivasha kidogo hapa pale, mimi mwenyewe nikasema leo makekezi kidogo, makekezi.
Makekesi wacha ipande.
Ukacheza baseline.
Nikasema leo lazima nicheze baseline kwa sababu huyu ambaye amepatia muda pia mimi lazima leo nijiandae.
Ndio.
Sikuwa nimemwambia kwamba leo lazima kitaeleweka, lakini jinsi unavyoelewa, nikasema hapa lazima nitacheza ki People's Party.
Ukacheza ki People's Party. Sasa ulikuwa pale tayari umesubiri muda gani?
Kwa hivyo sasa huo ni mwezi wa nane, ulikuwa unaelekea the eighth month sasa.
Ukiwa mwanamume mpole mwenye subra.
Mwenye subira, nikisema huyu ambaye amesema ni wangu na mimi sitaki nikuje nimdisappoint, wacha nivumilie pia.
Nipe hadithi.
Sasa daktari, kwa hivyo tulipokuja tukafika Naivasha, tukatembea hapo pale na unaelewa pale Naivasha Resort.
Naivasha Resort, eh?
Ya tukakuja pale kidogo, tukaenda mpaka huko kwa lake, tukatembea huko kwa Flamingo kidogo, tukarudi. So ikafika jioni, nikakodi chumba cha kulala, daktari.
Very good.
So kwa hiyo harakati nikasema leo usiku tukaelewana, akasema okay, basi wacha tutaona venye kutakuwa. Nikajua hapa lazima nitasababisha, daktari.
Maanake sasa hivi umegharamika kweli kweli hapo.
Ushaumia.
Nilisema nilijua lazima ninapogharamika lazima baadaye kutakuwa na ridhaa yake, daktari.
Kabisa.
Kwa hivyo ikafika usiku, mi kaanza kujiandaa pale, jinsi unavyoelewa mwanaume anavyokuwa na yale maanjamu na mapokezi ya kubuia katiba mpya, daktari.
Ndio.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo mi nikajiandaa, nikasema hapa leo kuna daktari, nikasema hapa lazima kitaeleweka juu hata kulingana venye alikuwa ananieleza ule muda tulikuwa tumechukua, nikajua hapa lazima kutakuwa venye ananiambia.
Ndio.
So siku ikafika daktari, kwa ile harakati ikafika sasa wakati
Na unajua katiba mpya kulingana na tajriba yake daktari inakuwaga shida sana.
Shida sana. Kuna kurukaruka mingi na nini na nini mambo,
Na kutapatapa na mambo mengi na matatizo chungu nzima.
lakini umesema ukatangatanga miezi 8, leo kitaeleweka.
Nikasema kitaeleweka. Sasa jinsi unavyojua unavyosema daktari, wakati wa katiba mpya Fungua hata peji ya kwanza lazima utapata taabu, peji ya pili, ya tatu, ya nne ndo kukue sawa.
Ndio.
Ndio.
Kweli.
So kwa ile harakati daktari, mi nikakuja pale sasa, ikafika ni wakati sasa wa kusoma katiba.
Ndio.
So daktari, nina machungu kwanza kusema kwamba kumbe hiyo katiba haikuwa mpya daktari.
Eh?
Haikuwa mpya kabisa.
Ngoja.
Daktari
Yosefu.
Yosefu.
Yosefu Waruiru.
Yes, daktari.
Aha.
Yaani daktari, wakati tu hivi nilikuwa nataka kuguza tu mkono hivi nifungue hata cover hivi daktari.
Ndio.
Nashtukia niko page 5.
Yesu wangu.
Yesu wangu, Mungu
Alafu sasa kitu ile mbaya daktari.
Ile mbaya zaidi hiyo tayari ni mbaya. Kuna mbaya zaidi.
Sasa mbaya juu ya mbaya daktari. Kumbe sasa yeye ni hawa timu Majimaji Rebellion.
Owe.
Oh.
Daktari, nasikia roho yangu mpaka nilimuuliza, unajua sasa kabla hata tuanze kusoma katiba, alikuwa na hizo chocha ananiambia, oh, leo nakuhurumia na hukumu.
Ndio.
Nikamuuliza unanihurumia nini? Akasema umaipambana na katiba mpya wewe. Nikasema tutapambana nayo, punda kufe lakini mzigo ufike.
Kabisa.
So daktari, kwa ile shamra shamra mi kukuja mara moja hivi tu kuingia kwa katiba mpya hivi, mi nasikia tu chuliuu. Daktari, hiyo kitu inaniuma sasa, unajua
Isikume, isikume.